Yes, huenda kikatokea kitu ambacho wengi hawakutegemea kama mechi kati ya Dodoma Jiji mnyama Simba atamaliza mchezo utamalizika kwa suluhu ya bila kufungana kutokana na ukubwa wa mchezo ambavyo upo, lakini pia kwa namna ambavyo mechi ilikuwa inaonekana kwamba mwekundu au wekundu wa Msimbazi Simba wataibuka na ushindi, lakini presha ambayo wako nayo mpaka dakika ya sasa, dakika zile za nyongeza 96, bado hamna dalili ya kuweza kupata ushindi ambayo inaonekana. Bado inatumika nguvu kubwa kuweza kuhakikisha mchezo unamalizika kwa suluhu ya bila kufungana. Tumeona kadi za njano zikitawala, lakini pia tukishuhudia presha ikiwa ni kubwa sana kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba. So ngoja tuone ni kitu gani ambacho kitatokea, lakini hii ni mbaya sana kwa Simba ambayo inaenda kucheza mchezo wa dabi ya Kariakoo ikiwa imetoka kupata sare dhidi ya timu ya kawaida Dodoma Jiji. Dodoma ambayo kiukweli hakuna mtu ambaye alitabiria kwamba inaweza kuja kufanya makubwa hivi na kuja kuipima uzito Simba ambayo imetoka kupata ushindi wa mabao 2-0 dhidi ya Tanzania Prisons. So ni mchezo ambao ni wa presha kubwa, lakini pia ni mchezo ambao bado mpaka sasa hivi watu hawaamini kile ambacho wanakiona katika sehemu ile ya kuandika matokeo. By the way, tuone ni kitu gani ambacho kitaendelea, japo pressure ni kubwa sana ya mchezo huu mpaka dakika ya sasa. Yani huwezi kuamini, kocha ameamua mtoe kiungo mkabaji, akaamua ongeze mshambuliaji mwingine ili kwenda kuongeza pressure kwa upande wa Dodoma Jiji ambao wanaonekana wamekamia kile ambacho wanakifanya hapa. William Edgar Salale wanakosa hapa, so ni mambo mazito sana yanaendelea hapa uwanjani. Dakika ni ya 97, bado dakika 2 ili mchezo uweze kumalizika. Mnyama Simba ashapimwa nguvu na kuna namna kama mambo yashakuwa mazito kwa upande wake, so mambo ni magumu kweli kweli katika mchezo huu. Dakika ya 98, dakika ya 98, mnyama Simba 0 Dodoma Jiji 0, Dodoma akiwa ndo wenyeji wa mchezo. Haya, wanakwenda Dodoma, mambo ni mazito kwa upande wa mnyama, mambo ni magumu kwa upande wa mnyama. Mnyama ambaye anaenda kumenyana na mtu ambaye ametoka kumzibua mwingine 5-0, yani sio jambo dogo hata kidogo. Yani ni mchezo ambao hakuna mtu ambaye alikuwa anategemea hicho ambacho anakiona sasa hivi. Wengi walikuwa wanasubiria kuona mnyama akipata mabao mengi na kumwonyesha mtani wake kwamba hata mimi nipo vizuri licha ya wewe kuweza kupata ushindi mnono dhidi ya JKT Tanzania. So tuone ni kitu gani ambacho kitatokea. Dakika ya 98 sekunde 45, dakika ya 98 sekunde 48, sekunde ya 50, sekunde ya 50, sekunde ya 53, sekunde ya 54, sekunde ya 55, linapigwa shuti refu, sekunde ya 59, dakika 99, dakika 99 ni kipenga cha mwamuzi tu kinasubiriwa hapa kuweza kumaliza mchezo huo. Junior Dodoma Jiji wanafanya mabadiliko, Waziri Junior anaingia, anatoka jezi nambari 11. Dakika 99 imeshamalizika. William Edgar ndo anatoka kwenye dakika hizi ambazo da mnyama we, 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 shughuli ni nzito. Dakika ya 99 na sekunde 45, dakika ya 99 na sekunde 40 na 51. Mechi ndo hivyo, hewala hewala, Baba Jeni bye bye, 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 Baba Jeni bye bye. Dakika 90 za mchezo zimemalizika. Dakika 90 za mchezo zimemalizika. Dodoma Jiji 0 Yanga 0. Mwamuzi au kocha wa timu ya Dodoma Jiji wakati ambao wanafanyia mahojiano alisema tunaenda kuifuata Simba pasina kuiogopa, tunaifuata Simba tukiwa na mipango thabiti, lakini pia tutahakikisha tunaidhibiti kwa namna ambavyo tunaweza sisi, kitu ambacho ndio kimeonekana kwenye dakika 90 hizi za mchezo. Dodoma Jiji 0 Simba 0, alama moja kwa mnyama.